Spiritual connection, unganisho katika ulimwengu wa roho. Fungua nami katika Yohana Mtakatifu 8, John 8. John 8, Biblia inasema hivi: walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mzeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati ya Musa aliamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata mwisho wao, akibaki Yesu peke yake, na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajinua asione mtu ila yule mwanamke, akamwambia, Mwanamke, wako wapi wale waliokushtaki? Je, hakuna aliyehukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi. Jina la Bwana na liinuliwe. Wakati tunakuwa na ushirika na Yesu, tunashirikishwa katika mambo ya kweli ama mambo ya rohoni. Yesu akasema kwamba kuna mahali amesema, I think in Petro akawa anasema ya kwamba hakuna hukumu kwa wale ambao wako katika Kristo Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Na mara nyingi tukiwa tumeshikanishwa katika ulimwengu wa roho, wengi watakuja wakiona wewe ni mwanadamu, wakijaribu kukuhukumu kwa njia moja na nyingine, ama kwa tabia zako, ama kwa mambo mengi. Lakini kuna mahali katika Mathayo Yesu alionya wanafunzi akamwambia kwamba msihukumu, msije mkahukumiwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba tunaposhikanishwa katika ulimwengu wa roho, huwa Yesu hatuhukumu. Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo ni dhambi ambayo ni maasi, na kuna dhambi ile ambayo tulitolewa kwalo tukasamehewa. Kwa hivyo kuna mambo ambayo unakuta kwamba ni kwa sababu ya ule udhaifu wa mwili, ama maybe labda hujaweza kukombolewa na unajikuta katika dhambi. Mara nyingi hali kama hizo Yesu hazitazami sana, huwa anasamehe watu, kwa sababu haingekuwa ni msamaha wake, watu wengi hatungekuwa jinsi tulivyo siku ya leo. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana Biblia inasema kwamba tukisema hatutendi dhambi tunajidanganya, tena tunamfanya Mungu kuwa mwongo, kwa sababu tumetenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wa Bwana. Kwa hivyo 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 Yesu akiwa ametoka mlimani, watu wengi wakawa wameenda manyumbani mwao, lakini wakati ambapo ametoka mlimani ameketi, watu wakawa wanakuja kwake wakiitazama, wanatamani mafundisho. Jina la Bwana liinuliwe. Na naomba watoto watulie. Katika hali hiyo, akiwa ametulia baada ya maombi, maana nasema alitoka katika mlima wa Mzeituni, kumaanisha kwamba alitoka kwa maombi. Na katika hali hiyo Biblia inasema kwamba ilipokucha ikafika asubuhi, akaenda hekaluni. Watu wengi wakawa wanamwendea wakimwambia habari zao na shida ambazo walikuwa nazo. Katika hali hiyo, hapo hapo kukaja Mafarisayo na waandishi, wameleta mwanamke ambaye amefumaniwa katika uzinzi. Jina la Bwana na liinuliwe. Katika Torati ya Musa ilikuwa ya kwamba ukipatikana na uzinzi Ukipatikana na dhambi yoyote utapigwa mawe hadi kufa. Ni watu ambao walihukumu watu kulingana na wao wenyewe, wakijiona ni wanasheria, wanajua mambo yote. Jina la Bwana na lipewe sifa. Lakini napenda kusema kwamba Yesu hakuja kwa sheria, alikuja kwa sababu ya neema. Na ingekuwa si neema, wengi wetu siku ya leo haijulikani tungekuwa wapi. Jina la Bwana na liinuliwe. Na ingekuwa ni sheria, labda kitabu kikasimamishwa hapa cha sheria ya kwamba Mungu anasema usiue, usizini, usifanye hivi na vile, hautaingia kanisani kwa sababu ya ABCD. Hakuna mtu hapa angepata kibali cha kuingia hapa kanisani. Ama nasema uongo? Nasema kwa njia moja tumeanguka. Jina la Bwana na liinuliwe. Mafarisayo wako hata ndani ya kanisa siku ya leo, watu ambao wanajiona wakiwa watakatifu kushinda wengine. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini Bwana anapenda wakati unanyenyekea. Tusio watu wa kuhukumu. Yesu akaambia wa Mafarisayo kwamba huwa wa kwanza kutoa boriti ndani ya jicho lako, ndio utoe katika jicho la mwenzako. Amen. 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 Kila mtu ana boriti katika jicho lake. Maanisha kuna jambo limekushinda. Hatujakamilika tukiwa chini ya jua. Jina la Bwana na liinuliwe. Mafarisayo wakaona kwamba kulingana na sheria zetu huyu mwanamke amekosa vya ajabu, inafaa apigwe mawe yake. Jina la Bwana na liinuliwe. Ndio injili niliambia watu, hata Mungu akanibariki na kanisa. Mimi nikakuona mwenye dhambi nitakuhubiria utoke hapa. Lakini sina nguvu ya kutenga mtu hapa. Jina la Bwana na lipewe sifa. Amen. Nitahukumu mimi ni nani? Haleluya. Amen. Biblia yangu inaniambia kwamba wakaanza kuhukumu, maana wao walijaa sheria. Wanasema iko Torati ya Musa inasema mtu asiue, hiyo ni sawa. Mtu asiibe, hiyo ni sawa. Lakini kiukweli ni hivi, nani amekupatia hiyo nguvu ya hukumu? Kumaanisha kwamba yule ambaye atahukumu ni yule ambaye ametoka mbinguni ama yuko mbinguni. Jina la Bwana na liinuliwe. Naongea kuhusu kushikanishwa katika ulimwengu wa roho. Mwanamke huyu wakamleta mbele ya Bwana Yesu, na ni kweli kulingana na sheria zao, kwa sababu amefumaniwa ndani ya uzinzi, angefaa apigwe mawe akaweze kufa. Kumaanisha kwamba kuna dhambi zinaletea watu mauti, lakini Bwana Yesu akimtazama akaona kwamba ni kweli amefumaniwa katika uzinifu, lakini wale wote ambao walimleta mbele ya Yesu, Yesu akafungua macho ya rohoni akatazama, mwingine ni mwizi, mwingine ameiba sadaka kanisani, mwingine anaiba fungu la kumi. Hao hao wenye wanasindikiza mwenzake wow. Wakati mwingine tuwe careful. Jina la Bwana na liinuliwe. Unakusigana mbenko be mono buduka kumbe ono kubuduke. Aterina jafutiro Mungu. Naongea kuhusu kushikanishwa katika ulimwengu wa roho. Biblia yangu inaniambia kwamba wakamleta, na unajua mambo ya mob justice. Kila mtu anasema pako kwako idime pako kwako. Jina la Bwana na liinuliwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Nampenda Bwana maana tazami vile wanadamu wanavyotazama.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Amen. Unaweza onekana mchafu tu machoni pa wanadamu, kumbe kwa Mungu umepata kibali. Amen. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. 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 Yesu akatazama ya kwamba mama huyu hakupenda kufanya jambo hilo, lakini alisukumwa na msukumo ya kwamba bado ndani mwake alikuwa hajakombolewa. Mara nyingi wanasema kuna tofauti ya kuokoka na kukombolewa. Kama mtu hajakombolewa na anaweza sema Yesu Bwana, bado utamkuta tu akisema tereka hili Bado ribumuta tu, kwa sababu bado ukombozi haujaingia ndani. Ndiposa napenda tukombolewe. Jina la Bwana na liinuliwe. Mama huyu, Yesu akamwangalia mama huyu kwa ndani, akamwangalia kwamba labda hakupenda kufanya dhambi hii, lakini alijikuta. Unajua kuna dhambi zenye mtu anajikuta reko makosa gamko sababisho ni dhambi. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu hakumtazama kwa mtazamo wa wanadamu, hakumtazama kwa mtazamo wa sheria. Yesu alitaka kumconnect katika uwezo wake na nguvu zake. Akajua kwamba huyu ni kweli ana shida, lakini wakati nimemconnect katika ulimwengu wa ndani akapata ukombozi, nikawa nitajumbia chombo ambacho ni cha thamani. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini ninaposema angamizwe, hiyo itakuwa ni mwisho wake, atakufa na atakufa akiwa mwenye dhambi. Yesu hufanya mambo kwa hekima, so kama sisi papara papara papara. Akashika kidole chake akaanza kuchora chini. Jina la Bwana na liinuliwe. Akachora chini, akamwambia, ikiwa wewe unajua ndani mwako hauna dhambi, chukua jiwe uwe mtu wa kwanza, pore huyu mwanamke umalize. Yesu alijionea vituko. Maana ni watu ambao wanakimbia ukiona ukweli unataka. Juzi nilishangaa tukiwa kwa kina Vegas, watumishi ambao wanajiita watumishi tena wako na makanisa, baada ya upako na nguvu zimeshuka, walikimbia mbio. Sababu gani? Unajiita mtumishi na kumbe ndani yako uko na yako ndani uko nayo. Kwa hivyo huyu mwanamke, kwa sababu yeye dhambi yake ilitolewa hadharani. Kuna mahali tunaambiwa kwamba once una confess dhambi yako unasamehewa, lakini wengine walikuwa na zao zinakula ndani kwa ndani. Iji mwamwe ikacha shikadiniwe beboneka. Yesu akainamisha kichwa, akachukua kidole chake akachora chini. Alipoinua macho yake, Biblia inasema kwamba hakuona hata mmoja ambaye alishitaki huyu mwanamke, wote walikimbia. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa sababu gani? Baada ya huyu mwanamke kuletwa kwa Yesu, ndani mwake alikubaliana ya kwamba amekosa, akatamani msamaha. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu akasoma ndani mwake, akaona ya kwamba huyu mama amekubali, amenikubali, ameniamini, na bila shaka nitamsamehe. Jina la Bwana na liinuliwe. Baada ya hivyo akamwambia mama, enda zako na usitende dhambi tena. Jina la Bwana na liinuliwe. Na hapo hapo najua ya kwamba huyu mwanamke alikuwa connected katika ulimwengu wa roho. Hebu tuangalie hapo katika Luke, tusome habari za huyo mwanamke. Luke 7. Luke 7. Luke 7:36. Luke 7:36 inasema hivi: mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye mahamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumwondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akibusu busu miguu yake na kuipaka yale mahamu. Basi yule Mafarisayo aliyemwalika alipoona vile, kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia Simeon, nina neno nitakalo kuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na madeni wawili.
Mmoja alimwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simon akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simon, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kunipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuniacha kunibusu sana miguu yangu. Hakunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu mahamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini amesamehewa kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha akamwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Jina la Bwana na liinuliwe. Siku moja baada ya hayo tena, Yesu alienda kwa nyumba ya Farisayo. Jina la Bwana na liinuliwe. Mafarisayo ni wale wale watu wenye sheria ambao walileta mwanamke ambaye alifumaniwa katika uzinzi aje apigwe mawe. Yesu baada ya hiyo kuambia mwanamke aende zake, alienda tena kwa Farisayo mmoja, akaenda kula chakula na yeye. Jina la Bwana na liinuliwe. Katika hali ile ya kula chakula, mwanamke yule yule ambaye alikuwa anataka kuuawa akaja ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya nyumba ya Farisayo yule. Mwanamke huyu alikuwa ni Mariamu Magdalena ambaye Yesu aliweza kumtoa pepo saba. Biblia inasema ya kwamba alipoingia ndani ya nyumba Farisayo, Yesu alipokuwa ameketi na yule Farisayo, huyu mwanamke tena akajileta. Alipokuja akaja na marashi ambayo inaitwa mahamu ya marimari. Jina la Bwana na liinuliwe. Alipokuja na marashi hayo, this time round amepata kibali kwa Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe. Unapokonektiwa katika ulimwengu wa roho unapata kibali. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Kibali cha kuwa mbele za Mungu, kibali cha kuitwa mwana wa Mungu, kibali cha kufunguliwa, kibali cha kuinuliwa.
Amen. Amen.
Mwanamke huyu akapata kibali. Biblia inasema ya kwamba akashuka miguuni kwa Yesu, akaanza kulia, akafuta Yesu na machozi yake pamoja na nywele zake. Jina la Bwana na liinuliwe. Kulikuwa na itikadi ya Wayahudi ya kuoshana miguu, so kuna mahali Yesu aliosha watu miguu, lakini huyu mama kuja kumosha Yesu miguu ni kwa sababu ya ile spiritual connection. Baada ya Yesu kumsamehe ya kwamba alikuwa auawe, lakini sasa hajauliwa. So wakati ameona Yesu ameingia ndani ya nyumba ya Farisayo, ambao hao Mafarisayo ndio walikuwa wale wenye sheria ambao walikuwa wanapigana na ile neema ambayo Yesu alileta. Nataka kusema ya kwamba Mungu anapokupatia kibali, anakupatia kibali mbele ya maadui zako.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Farisayo alikuwa kinyume cha huyu mwanamke, maana wao ndio walikuwa na sheria zenye zilitaka kumwangamiza huyu mama, lakini Bwana alipomleta karibu akamsamehe makosa yake. Leo hii mbele ya Farisayo mama amepata kibali cha kumwosha Yesu miguu kupitia kwa machozi yake. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Mama huyu akawa analia. Nataka kusema kwamba alikuwa anatoa machozi, machozi ya furaha. Kuna machozi aina mbili. Ukiona mtu analia, kuna machozi aina mbili. Kuna machozi ya ushindi na kuna machozi ya uchungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Huyu mama angepigwa mawe, basi hapo angelia machozi ya uchungu, Uchungu, alimpatia neno la furaha, akaja mbele zake kulia. Haleluya!
Amen.
Mama huyu akatoa machozi, si machozi ya ushungu, yalikuwa ni machozi ya ushindi. Maana Yesu amemuunganisha na neema yake.
Amen.
Yesu amemuunganisha na kibali chake.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Farisayo akatazama, akaona mama huyu analia akifuta Yesu machozi kwa miguu yake kwa machozi. Maybe alifikiria ni itikadi ya Wayahudi ya kwamba wanapokutana huoshana miguu, lakini nataka kusema kwamba hapa Yesu alitoka kwa itikadi, ikawa ya kwamba anasimama kwa amri ya neema. Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Mama akaendelea kulia. Farisayo naye anamtazama kwa macho mabaya, akiona kwamba umkankiuchalilia maguni kwa Yesu. Once umekuwa connected katika anga ya mbinguni, utajikuta na machozi ya furaha.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Maana Yesu huja kuondoa kilio, akapatia watu furaha. Yesu amekuja kubadilisha. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwenye kao watu watakutazama waone kwamba wewe ni mdhaifu, lakini wakati unakuwa connected katika ulimwengu wa roho, lazima unabadilika, unapata kibali mbele ya Yesu.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Mama huyu akapata kibali, akatoa machozi yake, akafuta Yesu mguu.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Farisayo akatazama, si huyu mwanamke tulitaka kumpiga mawe? Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Wakati mwingine unapokaa kiungu, kuna watu watatamani kukupiga mawe, kuna watu watatamani wakumalize, lakini hawatajua mpango wa Bwana ndani ya maisha yako ni nini.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Hakuna mtu anajua kesho yako. Wenda leo mnaniona mdhaifu, lakini kesho yangu kuna utukufu.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Farisayo akatazama, akaona ni mwanamke ambaye tulitaka kumpiga mawe siku za juzi, lakini leo hii amepata kibali. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mwanamke akatoa machozi mengi, akalia, si kilio cha uchungu. Alitafakari mahali Yesu amemtoa. Haingekuwa ni Bwana Yesu, angekuwa shapigwa mawe akafa. Jina la Bwana na liinuliwe. Spiritual connection. Haingekuwa ni Mungu, siku ya leo ungekuwa mahali fulani, haungekuwa mahali hapa.
Yes.
Wambe ni mtu simachupekaje. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini kifo cha Yesu msalabani kimetenda mambo.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo nataka kusema kwamba unapounganishwa katika ulimwengu wa roho, tarajia ya kwamba Mungu anakuinua, anakuinua ngazi moja hadi nyingine.
Amen. Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Farisayo yule alighadhabika. Kuna watu wakati unainuliwa wataghadhabika. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Unapokuwa connected katika ulimwengu wa roho, lazima hapo kuna kuinuliwa.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Yesu akai na mtu akakaa katika hali ya ukawaida, lazima anaanza kukusafisha.
Amen.
Aliona ndani ya yule mwanamke roho ya uzinifu, akamsamehe kwa sababu alijua vipi huyu mwanamke nikimbadilisha atakuwa chombo kizuri kwangu.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Mungu atazami kwa mtazamo wa mwanadamu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu anataka kuconnect na mbingu, kuendelea kubadilika ili kwamba ajiumbie chombo cha kumtukuza.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Kuna mahali akasema kwamba ikiwa wale ambao nimewaita hawawezi kunitukuza, nitainua mawe.
Amen.
Yuko kwa Yeremia. Mawe na kina nani? Ni wale walevi ambao hawana kibali. Mkaleo kumborea mabora sejimokela.
Tajiboru mmola na njala. Basi kuna watu watainuliwa.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Sitaki Mungu afanye replacement. Judas Iscariot wakati alienda kinyume cha mapenzi ya Bwana, wakati Yesu ameenda kusulubishwa, naye alikuwa ashajinyonga. Jina la Bwana lipewe sifa. Na baada ya kujinyonga, Bwana akaleta replacement. Kuna mtu alichaguliwa anaitwa Matia. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Nataka kusema nini? Kama hutaki kuunganishwa na mbingu, bado hutaki kufanya vile Mungu anataka, kuna replacement Mungu ataleta. Tuseme amen hapo.
Amen.
Itakuwa hivyo. Maana kama umeumbwa kuwa chombo na Mungu akakugharamikia, tazama gharama yenye Yesu amelipa kwa huyu mwanamke, ya kwamba amesababisha huyu mama kuwa mzima. Angepondwa na mawe akaenda, lakini Yesu amesababisha uzima wake.
Amen.
Na wengi hapa tungekufa, lakini leo Yesu ametusababishia uzima.
Amen.
Sasa kwa sababu hiyo, jifunze kuwa chombo cha Bwana.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Tamani kuwa connected katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Kuwa chombo cha Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Mama huyu akashuka chini mpaka Farisayo akaona wivu, akamtazama kwa mtazamo wa Kifarisayo. Unajua mtazamo wa Kifarisayo ni sheria zifanye kazi jino kwa jino. Kalasi kofi na kulasi kofi. Kafunga ng'ombe rako rije vindo vapo nenda rifungua na rifunga kwako. Hiyo ni sheria ya Kifarisayo, tabia ya Kifarisayo, jino kwa jino. Lakini Yesu alikuja kwa neema. Haleluya.
Amen.
Na ingekuwa jino kwa jino, wengi wetu hapa tungekuwa tushauawa. Lakini Yesu alikuja na neema.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo Farisayo akatazama yule mama kwa mtazamo wa Kifarisayo. Mbele kwa kimupangusa Yesu na iria jake wafwana kilambochi. Kumasari nkomba kupone mbengi ufwana. Kumbe kwa Mulungu abefwana. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Unaweza ona mwenzako hastahili, kumbe mbele za Bwana anastahili.
Amen.
Farisayo akamwangalia yule mama kuona ni vipi huyu mama anashuka miguuni kwa Yesu na anafuta nywele, anafuta na nywele zake na machozi. Hakujua huyu mama ametolewa wapi. Haleluya. Kuna watu wanakutazama vile wanakutazama, lakini hawajui wapi umetokana na Yesu. Mahali Yesu amekutoa wewe peke yako ndio unajua. Kwa hivyo mama peke yake ndio alijua ni wapi nimekutana na huyu Yesu. Yule Farisayo labda alikuwa na guess. Ngera no munu monje sije kuja kumbwaka. Lakini huyu mama yeye ana ukweli wote. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Wewe ndio una uhakika ni wapi umetolewa. Ndikawa mimi nimekutana na wewe kwa sababu umekuja hapa kama kondoo ambaye nimepewa na Mungu, lakini kiukweli ni kwamba sijajua umetoka wapi. Yesu ndo anajua. Yesu ndo amekugharamikia.
Amen.
Kwa hivyo hapo tukifika hapo, watumishi wa Bwana, unasikia akisema eti is there one drop? Hai, one drop huko kuna kile kitu. Unajua alitolewa wapi? Mimi sipendi kujipatia sifa na hilo. Najua sina mbingu ya kupeleka mtu. Hata mimi mwenyewe nangojea hukumu ya Bwana Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana mbingu si ya wachungaji. Mbingu ni ya watakatifu. Na laiti tungelijua hilo, hata watumishi wa Bwana tungenyenyekea. Usoni ti kanisani niko na watu wengi, so what? Hiyo ikupatie kwenda mbinguni. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. So Farisayo akamtazama mwanamke na ufarisayo wake, akiona okosa oka na ABCD, lakini kumbe Yesu naye anafurahishwa na ile connection. Jina la Bwana na liinuliwe, ambayo ameconnect na huyu mwanamke, amemfanya kuwa chombo cha kiungu cha kumwabudu. Ikabidi Yesu akamtazama. Naomba watu watulie tafadhali. Yesu akamtazama akamwambia kwamba tazama, mtu mmoja alikuwa na wadeni wawili. Jina la Bwana na liinuliwe. Unajua Yesu naye alinena kwa mafumbo. Mtu mmoja alikuwa na wadeni wawili. Mmoja alikuwa amemdai fedha nyingi sana na mwingine fedha kidogo. Baada ya muda yule mtu akaja Akamwambia yule ambaye alikuwa anamdai deni kubwa ya kwamba nimekusamehe. Jina la Bwana na liinuliwe. Na yule mwingine pia akasamehewa. Lakini kati ya hawa wote ni yupi angekuwa na moyo wa karibu zaidi na yule bosi wao? Si yule ambaye amesamehewa deni kubwa. Sasa akamwambia basi huyu mwanamke amesamehewa deni kubwa sana. Kumaanisha kama hujui alikuwa auawe, lakini kupitia kwangu mimi nilifanya akasamehewa. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo huyu mama hakuna vile unaweza kumhukumu. Kwa ufupi, mimi ndo najua alitoka wapi. Kwa hivyo nataka kusema sina habari zake. Yesu ndo ana habari zake.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Sina habari za mtu mahali hapa. Yesu ndo ana habari zake.
Amen.
Alijua mahali ambapo alikuokota.
Amen.
Alijua ni kwa nini alikuokoa. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Wakati mwingi tukajidanganya watumishi, tunaambiana eti hebu ndafunia ripoti. Hakuna mtu anaenda kutoa ripoti mwenzake. Ripoti ya kuweka na Yesu. Kwa hivyo kitanda, huyo ndio mchungaji wa kweli. Mimi hutaka kusema kwamba tunawakilisha mbingu mahali hapa. Tumefanywa kuwa viongozi wa kundi. Hakuna kundi linakosa kiongozi. Lakini siwezi jifisha mamlaka ya kwamba naenda kutoa ripoti ya Mungu mbinguni. Kwa sababu gani? Siwezi toa ripoti yako kwa sababu Yesu ndio mchungaji wa kweli. Anajua kulala kwako, anajua kuamka kwako. Ikagali tena kila mtu agala kwako. Nanda naledi hilo atisima nyamama ndo kwako. Kweli. Hata roho nifunulie. Lakini Yesu akiwa mbinguni, hata yale ambayo unafanya kwa siri anayaona. Jina la Bwana na liinuliwe. Ndiposa Daudi anasema, Bwana wewe ndiwe mchungaji wangu. Na ukitambua kwamba Yesu ni mchungaji wako, utaenda kuinamia dhambi. Unakwenda kwa vile mwashuka, unajua umeunganishwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Unajua imani ya kweli ya kwamba umeunganishwa. Kwa hivyo huyu mama akajigundua ya kwamba kuna mtu jamani anaweza nitetea nisife. Akatambua ni Yesu. Kwamba nikakwa kuchukua mbori. Jina la Bwana na liinuliwe. Kumbe kuna machozi hata ya ushindi.
Amen.
Maana huyu mama alishinda mbele ya Mafarisayo.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utafutwa machozi ya uchungu na Bwana atakupatia machozi ya furaha.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Machozi ya utukufu wa Bwana. Yankwa lamborera kwa Mulungu. Simanya ngero ngoro mwariboni. Na kama mseriboni muribona.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Yaani Mungu anakutendea makuu. Mpaka kianzo cha kule kulomba ndio kulomba damu. Moreda cheni kuchu. Sasa Mafarisayo hakuelewa ya kwamba huyu mama amekuwa connected katika ulimwengu wa roho. Mtu akiwa connected katika ulimwengu wa roho lazima anaona matendo ya kiungu. Mama huyu aliona matendo ya kiungu. No, akaona akajionea kwamba machozi yanatoka. Mwanadamu wa kawaida hawezi elewa na mambo ambayo Mungu anatutendea. Mwanzo na kupotea kuna jana pakidi mele Mungu akukwambia Mungu akuponyera hiyo. Na obviously hawezi jua. Ono kumanyaga akaji Mungu akukuponyera. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Basi mwanamke akaendelea kulia na Yesu akafunulia huyu Mafarisayo kuona kwamba huyu mama alitendewa mambo makubwa, na mwisho tena Yesu alikuja mwachilie akaenda zake. Spiritual connection. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo ukiwa connected katika ulimwengu wa roho, lazima ndanini mwako utahisi kukaa karibu na Yesu. Uja mtu ukunde kukaa kula na Mulungu kuseke mlaumu. Maana kama hajakuwa connected katika ulimwengu wa roho, hawezi tamani kuwa karibu na Bwana. Lakini mama huyu akatamani kukaa chini ya miguu za Yesu. Jina la Bwana liinuliwe. Hebu tumwangalie tena katika Luka 38. Luka 10:38. The same woman anaitwa Mariam Magdalene.
Fika hapo. Luke 10, Luke 10:38. Biblia inasema kwamba ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo huyu mwanamke ambaye alifumaniwa kwa uzinzi, Bwana akambadilisha. Ndio huyu mwanamke tena nimemwona akifuta Yesu miguu yake kwa machozi. Tena hapa tena, siku moja Yesu akamua kwenda katika nyumba ya kina Lazaro. Na mama huyu vile ninavyosoma ni kwamba alikuwa dadake Lazaro. Jina la Bwana na liinuliwe. Na katika hali hiyo Yesu alipoenda hapo tena akaketi cha kulala, mama huyu ambaye ni Mariamu alikuja akaketi chini ya miguu za Yesu. Biblia yangu inaniambia kwamba akawa ananyenyekea mahali hapo. Kwa hivyo ni kwa sababu ya ile spiritual connection ndio ilimfanya akaja kunyenyekea chini ya miguu ya Yesu. Mtu yeyote ambaye yuko spiritual connected ana roho ya unyenyekevu ndani mwake. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini huwezi kuwa uko spiritual connected ukajikuta ukiwa mtu wa kujiinua na kiburi. Hapana, hiyo haiwezekani. Mtu ambaye ameunganishwa katika ulimwengu wa roho na Yesu, unampata kila wakati yuko katika hali ya unyenyekevu. So huyu mwanamke bado hakuchoka. Kwa mara nyingine tumemsoma akimfuta Yesu miguu kwa machozi yake na nywele zake. This time round ameamua kuketi miguuni pa Yesu. Hapo hapo akainuka dadake. Dadake aliitwa Martha. Yeye hakuona vizuri kwa huyu dadake kuketi chini ya miguu ya Yesu, na yeye alijisumbua kwa mambo mengi. Jina la Bwana na liinuliwe. Mtu ambaye hayuko spiritual connected anajisumbua kwa mambo mengi. Haleluya. Tena si mambo mengi tu ya kanisani, mambo ya nchi. Jina la Bwana na liinuliwe. Huyo ndo anajua ng'anya valwe na mdomo mikwa. Eh? Jina la Bwana na liinuliwe. Huyo ndo anajua pasta huwa hubiri vizuri. Watu ambao wanajisumbua kwa mambo mengi ambayo hayana maana. Mathayo 11:28, Yesu akasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao. Watu wa kusumbuka, anakaa mahangaiko amejaa, wasumbukao na kulemewa na mzigo mzito, nami nitawapumzisha. Unajua Mariamu alipumzishwa, ndio maana unamwona ametulia. Lakini Martha bado hajapumzishwa kwa sababu bado ana tabia ya kubebana na mambo mengi. Hapo Matthew 11:28, Yesu akasema kwamba jivikeni nira yangu ambayo ni laini na mzigo wangu ambao ni mwepesi. Ukijivika mzigo wa Yesu ambao ni mwepesi, hiyo ni connection katika ulimwengu wa roho. Lazima unakaa mtulivu, unakaa mnyenyekevu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo Mariamu alikuwa na hiyo roho ya unyenyekevu ndani mwake, lakini umbu lake ama dadake alikuwa amejisumbua na mambo mengi. Biblia inasema kwamba naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Mtu ambaye ana spiritual connection ni mtu ambaye anapenda neno. Jina la Bwana.